Mbali na hayo, wakazi wakiwemo wafanyabiashara na wahudumu wa bodaboda wameandaa maandamano ya amani hadi kituo cha polisi cha Webuye kulalamikia kutoroka kwa mshukiwa mmoja hatari wa wizi, huku wakitilia shaka alivyotoroka mshukiwa huyo kutoka seli za kituo cha polisi kilicho na ulinzi mkali. Emmanuel Juma na maelezo zaidi.
Wakazi hao waliandamana kwa kubeba mabango, walisikitika jinsi alivyotoka mshukiwa huyo, wakidai juhudi zao za kushirikiana kuwashika wahalifu zinaonekana kurudishwa nyuma, wakitaka waziri wa usalama kuingilia kati.
Na tumesikitika kwamba kuanzia tarehe 12 tulishika wahalifu, tukaita serikali ikawapokea. Sasa tunasikitika kuwa wahalifu ametoroka, mkuu ametoroka police station. Tunashangaa anaweza toroka aje police station? Na tulipo ripoti tukauliza maafande, tuna wahalifu hapa tumewashika, wakasema huko ni west, hatuwezi kuja huku, huku ni east, hatuwezi operate huko west. Na tunashangaa huyo mhalifu alipelekwa east na tumeambiwa alitoroka. Kwani east walipokea aje na wakikuja kumshika si hao walimshika?
Iko nini yenye inafanyikana hapa? Hatujawahi kuona mtu akitoroka. Mama anatorokaje kwa seli?
Wanadai kuwa huenda mshukiwa huyo aliwahonga maafisa wa polisi waliokuwa wanashika doria na kisha kupewa nafasi ya kutoroka, wakiongeza kuwa suala la washukiwa sugu kutoroka kutoka mikononi mwa polisi likikashifiwa na kuahidi kuchukua hatua mikononi mwao iwapo mshukiwa hatapatikana na kufikishwa mahakamani.
Tumeshika culprits tunaleta hapa. For another one money exchange hands, mshukiwa anawachiwa. Mimi nikiwa kwa hii cell sitatoroka, sitatoroka. How can a woman disappear from the cells?
Wakati huo huo, wametaka maafisa wa polisi waliohudumu eneo hilo kwa muda mrefu kuhamishwa kwani wanahusika sana kwa masuala ya ufisadi.
Askari wamekuja 2014 mpaka sasa hawajapewa transfer, na ilikuwa amri ya waziri wa usalama Kindiki kwamba askari asikae zaidi ya miaka 2. Tunauliza mbona hawafanyiwi transfer? Tunataka tuone askari wanaojiita Six Brothers watakuwa wapatiwe transfer. Wanaumiza wananchi, wanachukua ushuru, wanahangaisha wananchi na washiki doria usiku.
Hata hivyo, walihutubiwa na kinara wa polisi mjini Webuye Bi Martha Ngetich. Alikiri kutoroka kwa mhalifu huyo na kuwahakikishia kuwa wamo mbioni kumkamata mhalifu huyo, akiongeza kuwa iwapo afisa yeyote wa polisi alihusika kwa kutoroka kwa mhalifu huyo, basi atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Team ya Regional Headquarters DCI iko hapa saa hii inachunguza hayo mambo, ili alitorokaje. Kama kuna ofisa alihusika kwa namna moja ama nyingine, ataadhibiwa kwa makosa yake.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.